Epafrodicto Kachegwa, ni Sifu Bwana ibada hii ni ibada ya pili sasa. Lakini ile ya kwanza umefanyia BMCC, hii ya pili umefanyia MICC. Kulikoni umetoka kule umekuja huku? Pengine kule hamna ushirikiano au?
Hapana, ushirikiano kule ni wa kutosha sana, lakini tunatamani kupanua wigo. Natamani kupanua wigo wa ibada. Kwa hivyo na pia kuvunja mipaka. Moja ya kitu ambacho kinatesa kanisa sasa hivi ni kuwa na mipaka ya kidini na kikanisa la mahali pamoja. Kwa hivyo mimi nimeona kwenda mbali zaidi kuvunja mipaka. Ndio maana nikaona kama ya kwanza nilifanyia nyumbani, ya pili niende sehemu ambayo sio nyumbani. Na naipata pia comments chache kwa watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana pia na hilo. Yeah.
Na pia maana ndio limeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ni kwamba pale wengine wanajiuliza kwamba hii ni nini? Hii ni anafanya tour au ni nini, anaamua kuhama kanisa moja kwenda jingine? Kuna nini? Labda kesho kutwa tutegemee labda NVC au House of Christ vile.
Of course inawezekana kesho tunaweza tukategemea NVC, MIC, I mean House of Christ au kanisa lingine lolote au pengine hata ukumbini, kwa sababu tunakwenda kwa kupanua mipaka. Na kama ingekuwa ni issue ya kutokushirikiana, baba yangu wa kiroho yuko hapa, gari yake ile pale ameshakwisha kufika ndani. Umeona, kwa hiyo yupo. Kwa hiyo kabla sijafanya, baba anambia baba nataka ni expand mipaka. Kwa hiyo baba akanikubali, akaona ni good idea, kwa hiyo akaniruhusu nije na huku.
Epa kama Epa katika concert hizi kuna changamoto sana kubwa ya kiuchumi na pia tofauti na uchumi pamoja na vitu vingine hapa, gharama vya hapa na hapa. Wewe unawezaje kuvifanikisha vyote hivi kwa concert hizi zilizosogeleana karibu hapa? Wakati wengine wanasubiri mpaka mwaka uishi ndio tangazo ya pili.
Na mimi niliamini kitu kimoja. Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo jambo hapo sio kuogopa ukubwa wa jambo, ila ni kuamini kwamba linawezekana katika hilo. Kwa hiyo likisha nilipoamini hivyo, na mara zote fedha inafuata maono. Yaani pesa inafuata maono. Kwa hiyo kama una maono ya kufanya jambo kubwa na ukawa una imani ya kulifanikisha, basi Mungu anapitia imani yako na kufanya njia anazozijua yeye kukupatia pesa.
Okay. Kwa Epa nitamani kuulize, nitamani kukuona nikuulize swali hili. Mama anaimba
Mama anaimba sana.
kabisa?
Mama anaimba vizuri mno na anafanya worship nzuri kuliko mimi.
Anaimba. Mimi nikuulize swali moja. Kwa nini mama aonekani akiimba? Ila baba ndo muonekana. Na labda kitu kingine, kwa nini umuhusishe yeye kuimba hivi kama unavyoimba wewe? Yaani concert mkafanya pamoja?
Ya kuna mambo kwanza, kuna protocol za kifamilia ambazo tulikaa chini na tukaona ya kwamba tuendeje. Kwa hivyo moja ya protocol ni kwamba sasa hivi afanye baba kwanza, na tutamani kila mmoja atembee na brand yake mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana unaweza kaona kwamba hajahusika sana, lakini pia jambo jingine ni kwamba sasa hivi pia hali yake sasa hivi we are expecting a baby, kwa hiyo hawezi kumpushi sana kwenye mambo bize bize sana. Lakini la kwanza kabisa, reason ya kwanza kabisa ni kwamba tutengeneza protocol ya kifamilia ya kwenye kesi ya huduma, nani aanze, nani afuate, wakati gani afanye. Kwa hivyo naye sio punde utaanza kumuona.
So nataka kuniambia kwenye protocol ya familia inasema kwamba baada ya wewe kwenda akaja mama. Kwa hiyo tunamtarajia kuja duniani na yeye anafuata.
Ndio watatu.
Na yeye anafuata.
Ndio anafuata.
Shukran sana. Huyu ni Epafrodicto Kachegwa kutoka BMCC na hapa tuko MICC. Tumshukuru Mungu kwa hili nalo limekwisha. Asante sana. Christian Deogratias.